Jambo jambo, wana na binti za Mungu, ni matumaini yetu kwamba sote ni wazima wa afya. Tunawasalimu katika pendo la Bwana wetu Yesu Kristo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo izidi kuwa pamoja nanyi. Tumeshukuru Mungu kwa kupata fursa na kibali na nafasi hii tena ya kuja mbele yenu ili tuzungumze neno la Mungu. Na hivyo tunataka kuongea neno ambalo linahusu dhambi ya kujirudia rudia, dhambi ambayo unatubu, unaungama samani, lakini unairudia tena. Hilo ndilo ambalo tutaongelea, na tutaongea mambo matatu katika dhambi ya kujirudia. Jambo la kwanza tutaongelea kuhusiana na chimbuko au chanzo cha dhambi, na jambo la pili nguvu ya dhambi, na jambo la tatu itakuwa namna ya kuiacha hiyo dhambi. Na kabla hatujaongea yote haya au hatujaongea lolote kuhusiana na haya, ngoja na tualike uwepo wa Mungu. Tunakushukuru Mtakatifu Yesu, asante kwa kibali na nafasi ya kuwa hai tena mpaka muda kama na huu. Upewe sifa na shukrani, maana ndivyo ulivyo, watosha waenea. Tazama Roho wako asitupungukie. Nena nasi, tuonye, tukaripie, tuelimishe na kutufundisha kulingana na yale yaliyo mapenzi yako. Ni katika uwezo wa jina la Yesu Kristo tunaomba haya na kuiamini. Amen. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa sana. Tunaongelea kuhusiana na dhambi ya mara kwa mara ya kujirudia. Watu wengi wana dhambi au wanasumbuliwa na dhambi zinazojirudia, si kana kwamba hawataki kuiacha. Kuna watu ambao wamefika mahala hawajui cha kufanya, wanaona imekuwa tabia yao, wanaokubali kwamba huyo amekuwa ndio yeye au ndo wao wenyewe. Kuna watu wengine mpaka wanaitafutia maandiko dhambi ambao wanaifanya, wameiona kuwa ya kawaida mpaka wanatafutia maandiko ya kuihalalisha. Na watu wengine wanakaa wanadiriki na kusema hakuna mwenye haki hata mmoja, wote wamepungukiwa dhambi. Kwa hiyo wanakubaliana na hayo na kusema haya ni madhaifu ya kibinadamu. Lakini ngoja tuangalie Biblia inasemaje kuhusiana na habari za dhambi, mpaka mtu anafika kwenye dhambi ya kujirudia. Anaungama lakini hawezi kutubu. Maana kuungama ni kukubali kosa kwamba umefanya, huenda na kuomba msamaha katika kosa, lakini usiache kulifanya. Nani aliiba? Ni mimi nimeiba, mnisamee, lakini sitaacha wizi. Nani amepigana? Ni mimi nimepigana, lakini sitaacha ugomvi. Huko ni kuungama. Kutubu ni kuacha. Mimi ndimi nimeiba, mnisamee, na hapo ninaacha wizi na nisiibe tena. Hapo ndipo nimetubu. Sasa tuangalie mpaka mtu anafika kuwa mtu wa kuungama dhambi pasipo kuacha. Chanzo kwanza cha dhambi inakuwa ni nini? Kwenye kitabu cha Yakobo, tutasoma kitabu cha Yakobo mlango wake ni wa kwanza na aya yake tunaanza ile ya 13. Tunasoma kwa msaada wa Yesu Kristo na nukuu kama ilivyoandikwa kwenye tafsiri hii ni ya neno. Biblia yangu inasema hivi: mtu anapojaribiwa asiseme ninajaribiwa na Mungu, kwa maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye amjaribu mtu yeyote. 14. Lakini kila mtu hujaribiwa wakati anapovutwa na kudanganywa na tamaa zake mwenyewe zilizo mbaya. 15. Basi ile tamaa mbaya ikishachukua mimba huzaa dhambi, nayo ile dhambi ikikomaa huzaa mauti. Bwana atusaidie sana. Tamaa inapochukua mimba ndiyo inaleta dhambi, inazaa dhambi.
Na dhambi inapokomaa inaleta mauti, kifo, inaleta maangamizi, inaleta yani inakuweka kando, mbali na uhai, mbali na Yesu Kristo. Lakini Biblia inasema Mungu amjaribu mtu. Mtu anapojaribiwa asiseme anajaribiwa na Mungu. Kwa nini Biblia iseme mtu anapojaribiwa asiseme anajaribiwa na Mungu? Na wakati kuna maandiko huku Mwanzo inasema kwamba Bwana Mungu akamjaribu Abraham au Ibrahim. Kwa sababu kujaribiwa kule kwa Ibrahim siko kujaribiwa huku ambako Yakobo anazungumzia. Kule kujaribiwa kwa Ibrahim kule ni kupima. Biblia ya Kiingereza inasema tempt and test. Kile ambacho Ibrahimu alifanyiwa na Mungu ilikuwa ni test. Hichi ambacho Yakobo anasema ni temptations. Kwa hiyo ni majaribu yanayoelekeza mtu katika dhambi. Ukisoma Wakorinto wa kwanza mlango wake ni wa 10 na aya yake ya 12, Biblia inasema hivi: ajizaniaye amesimama, ajikaze na asianguke. Unapojiona umesimama katika Bwana, hujikaze usianguke. Kwa nini ajikaze asianguke? Kitu gani kinaweza kikamwangusha? Hataangushwa na nini? Ajikaze, maana hiki kitu kinaweza kikamwangusha. Ukisoma aya inayofuatia, aya ya 13 inasema, jaribu alikuwapata ninyi ila lililo la kawaida kwa mwanadamu. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo unapojiona umesimama, hujikaze usiangushwe na majaribu. Malengo ya majaribu ni kukuangusha. Ndiyo maana shetani au ibilisi anaitwa mjaribu. Ukisoma Injili ya Luka aya yake mlango wake wa 4 na aya ya kwanza, ukianzia hapo, Yesu anapopelekwa na Roho nyikani akajaribiwe, mjaribu akamjia. Yule mjaribu ni shetani. Kwa hiyo shetani ndiye mjaribu, sio Mungu. Sasa mtu anapojaribiwa, anajaribiwa na kuvutwa na tamaa zake zilizo mbaya. Hizo tamaa zikishachukua mimba, zikijirundika, zikijirundika, anakuja kutenda dhambi. Zinaleta dhambi, zinazaa dhambi, matokeo na kuwa dhambi. Bwana tusaidie sana. Anatamani binti, anatamani, anatamani, matokeo uzinzi. Anatamani, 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 matokeo usharati. Anatamani kijana, anatamani vitu vya watu, matokeo anaua, matokeo wivu, matokeo anaiba. Kwa hiyo tamaa zinapoinuka zinazaa dhambi, na amevutwa na tamaa akadanganywa. Tamaa inamdanganya, inapochukua mimba, inapozidi kuongezeka inazaa dhambi. Sasa hiyo dhambi inapokomaa, kwa hiyo chanzo cha dhambi ambayo unaona inakusumbua kwa namna yoyote ni tamaa yako mbaya. Mjaribu anakuonyesha mambo ya dunia. Mjaribu anakuonyesha dunia na vivutio vyake vyote. Maana alimuonyesha hata Yesu. Alimjaribu Yesu kwa kumuonyesha milki ya dunia hii. Kwa hiyo mjaribu anakuonyesha unavutwa na tamaa zako zilizo mbaya. Sio tamaa ya ibilisi, tamaa ni ya kwako. Yeye anakujaribu kupitia tamaa yako, alafu unavutwa na tamaa yako iliyo mbaya. Hiyo tamaa inaleta dhambi. Sasa dhambi inaenda inakomaa ndani yako. Inapokomaa ndani yako, inakuja kukuzalia kifo. Unakuwa mtu wa maungamo, sio mtu wa kutubu. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo inafika mahala hauwezi tena kuacha kutenda hiyo dhambi. Unajiona kwamba hiyo dhambi imekuwa ni tabia, hiyo dhambi imekuwa ndiyo maisha, hiyo dhambi imekuwa ndiyo uasilia wako, hiyo dhambi unaipachika jina ya mapungufu yako. Ni dhambi lakini unaita mapungufu yako.
Kwa sababu umejaribu kuungama lakini hauwezi kutubu, kwa sababu dhambi imekwisha kukomaa ndani yako. Sasa ni kitu gani kinasababisha dhambi inakomaa, inakomaa mpaka inakuwa kubwa kiasi inakuwa kubwa hauwezi kuiacha? Nguvu hiyo ya dhambi ni nguvu gani? Maana chanzo cha dhambi ni tamaa. Inakujaribu kupitia tamaa, tamaa yako. Jaribu inaingia kupitia tamaa ili uanguke katika dhambi. Sasa dhambi inapoingia ina nguvu inayolisha hiyo dhambi mpaka ikomae. Nguvu ya hiyo dhambi ni nini? Bwana tusaidie sana. Tusome kwenye kitabu cha Waebrania. Waebrania mlango wake wa 3, tunaanza aya yake ya 12. Biblia yangu inasema hivi, na nukuu kwa msaada wa Yesu Kristo. Biblia inasema, ndugu zangu, angalieni asiwepo miongoni mwenu mtu mwenye moyo mwovu usioamini, unaojitenga na Mungu aliye hai. Angalieni asiwepo mtu mwenye moyo mwovu usioamini. Moyo usioamini ni moyo mwovu unaojitenga na Mungu aliye hai. 13. Lakini mtiane moyo mtu na mwenzake kila siku. Mtiane moyo mtu na mwenzake kila siku, maadamu iitwapo leo, ili asiwepo hata mmoja wenu mwenye kufanywa mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. Asiwepo, ili asiwepo mmoja wenu mwenye kufanywa mgumu, mwenye kufanywa mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. Kwa hiyo kumbe, mpaka mtu anakuwa mgumu, hata unapomwambia Biblia inasema, unajua, wengine mpaka wanaleta maandiko, unaweza ukasukwa kidogo tu, sio shida, sijui hiyo wanasoma kwenye Waibrania, sijui ni Wafilipi ngapi. Unajua ile kitu Paulo alisema ilikuwa kwa ajili ya watu wa Korinto tu, haituhusu sisi, sijui hiyo nayo wanaitoa kwenye Wakorinto sura ya ngapi. Yaani mtu anakuja anaanza kuhubiri mapungufu yake, anaanza kuhubiri mambo ambayo ameshindwa kustahimili kwayo, mambo ambayo ameshindwa kusimama. Ajizaniaye amesimama, ajikaze asianguke. Ameshindwa kusimama katika hapo, anaanza kuitafutia maandiko. Unajua, unaweza ukavaa suruali, maana hilo ilikuwa tu ni agano la kale, haina shida kwenye agano jipya. Hana kutafutia vimasababu kwa sababu hilo limemshinda. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo kinachomfanya mtu anakuwa hapo, moyo wake unakuwa mgumu kiasi hicho, ni nguvu inayoitwa udanganyifu. Ni nguvu ya kwa hiyo dhambi nguvu yake ni udanganyifu. Ili uwe vizuri katika kwenda jehanamu, ili uwe vizuri katika kwenda ziwa la moto, dhambi nyingi ili uwe vizuri katika kuzitenda, lazima uwe mzuri kwa kutunga uongo. Ili uwe mzinzi mzuri, uwe vizuri kwa kutunga uongo, kuwadanganya wanawake au wanaume. Ili uwe mzuri kwa kuiba, lazima uwe mzuri kwa kutunga uongo. Maana ukishikwa na serikali unajipanga utafanyaje, au mwenye vitu vyake anapokushika utafanyaje. Kwa hiyo lazima ujipange kwa kudanganya, kwa kuzuga. Bwana tusaidie sana. Ili uwe tapeli lazima ujipange kwa uongo. Hata wachawi lazima ujipange kwa kuzuga. Unaingia kanisani kana kwamba uko kanisani, lakini kumbe unazuga, unaficha, unadanganya. Unadanganya unachokifanya kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo uongo ni sehemu kubwa ya nguvu ya udanganyifu wa dhambi. Uongo ni sehemu kubwa ya dhambi, ni sehemu kubwa ya dhambi ambayo inasaidia dhambi kukomaa. Ili dhambi iwe kubwa katika maisha ya mwanadamu, lazima ifanye uongo.
Maana huo uongo ndio unafanya mtu kuwa mgumu. Bwana tusaidie sana. Ukisoma kwenye kitabu cha Yohana Injili au Yohana Mtakatifu mlango wake wa 8 na aya ya 44, Yesu anasema kwamba Ibilisi ni muhongo na baba wa uongo. Ni kiumbe kinachodanganya. Ibilisi ni muongo. Na ukisoma Ufunuo 12:7, Ufunuo 12:9. Kwa hiyo kazi ya Ibilisi ni kudanganya. Na Biblia inasema asifanywe mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. Sasa kama nguvu ya dhambi ni kudanganya, dhambi imekudanganya kwamba hiyo ndiyo tabia yako, huo ndiyo mwenendo wako. Biblia inasema hivi juu ya hii, hivi na hivi na hivi. Imekwisha kukudanganya mpaka umejikubali wewe ni mtenda dhambi, umejikubali huyo ni wewe. Umeshindwa kuelewa mwana wa Mungu alidhihirishwa ili kuvunja kazi hiyo ya Ibilisi, lakini haujui namna ambayo kazi hiyo inaweza kuvunjika. Ngoja nikuambie, maadamu umekwisha kujua, tumejua kwamba chanzo cha dhambi ni tamaa, tamaa ya mwanadamu. Hiyo tamaa ikishachukua mimba inazaa dhambi. Dhambi inakomaa, inaleta umauti mpaka mtu anashindwa kuacha, anakufa katika dhambi. Sasa nguvu inayoshikilia mtu ili awe mdhambi, ile dhambi komae ni udanganyifu. Sasa tuangalie ni nini nifanye au ufanye, ni nini tufanye ili tutoke katika nguvu hii ya dhambi. Yohana Injili au Yohana Mtakatifu mlango wake wa 8 na aya yake kuanzia ya 31. Yesu anawaambia Wayahudi, akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkifuata maneno yangu na maneno yangu yakikuwa ndani yenu, mtakuwa wanafunzi wangu kweli, nanyi mtaijua kweli, nayo kweli itawaweka huru. Wayahudi wakamwambia, sisi hatujapata kamwe kuwa watumwa, wawezaje kusema kwamba tutakuwa huru? Yesu akajibu akawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kwa hiyo mtu anakuwa mtumwa wa dhambi, na unapokuwa mtumwa wa dhambi, ili uwe huru, lazima kweli ndiyo ikuweke huru, kweli ndiyo iniweke huru. Kwa hiyo kinachoniweka huru mimi na wewe, au kinachofanya kanisa liwe huru, ni kweli ya Mungu. Kweli ni nini? Yohana Injili au Yohana Mtakatifu 17 na aya 17 inasema, watakase na ile kweli, neno lako ni kweli. Kwa hiyo kumbe kweli inatakasa, ambayo ni neno la Mungu. Na imani chanzo chake ni kusikia neno la Kristo. Kwa hiyo kumbe, ili tutokane katika nguvu ya udanganyifu, lazima tuifuate kweli. Tukishaijua ile kweli, ile nguvu ya dhambi, kule kudanganya kwa dhambi hakuwezi kuinuka ndani yetu, kwa sababu tayari kweli tunayo. Hauwezi ukadanganywa kwa taarifa ulionayo sahihi. Hauwezi ukadanganywa. Hauwezi ukadanganywa kwa vitu vilivyo vya kwako mwenyewe, wakati unajua hichi ni cha kwangu, hii kalamu nilionayo ni ya kwangu hii, halafu nidanganywe niambie hiyo siyo ya kwako. Haiwezekani nikakubali au nikakusikiliza, kwa sababu najua hii ni ya kwangu. Kwa hiyo unapojua kwamba hii ndiyo kweli, dhambi nguvu yake inaondoka. Na dhambi nguvu yake inapoondoka, sasa ili uachane na ile dhambi, maana nguvu iliyokushikilia imeondoka. Maana kilichofanya moyo wako au wewe kuwa mgumu ilikuwa ni udanganyifu wa dhambi. Sasa kama umeijua kweli, ukweli unaanza pole pole kukuweka huru mbali na vifungo vya dhambi. Maana kila atendaye dhambi ni mtumwa wa hiyo dhambi, na kweli inaanza kukuweka huru kutoka kwenye utumwa wa dhambi, katika vifungo vya dhambi. Sasa unaingia katika kuacha dhambi hiyo, Maana maadamu uliungama lakini haukuitafuta kweli, ndio maana tena dhambi ilikudanganya. Fanya utatubu tena, fanya, Mungu ni mwenye rehema, sema tu utatubu, fanya hivi. Kwa hiyo dhambi ilikuwa ikikudanganya kwamba unatubu, kumbe unaungama, maana ungetubu ungeacha. Sasa kweli naanza kukuambia kutubu ni kuacha, na kuacha nguvu yake iko katika Kristo, na Kristo anakutakasa kupitia neno, na neno linakugeuza, linakuumba, kukufanya kuwa mpya, kwa sababu katika neno vitu vyote viliumbwa, na mpaka sasa Mungu anakuumba. Mtu mmoja akasema, niumbie moyo safi, moyo mpya, moyo wa kukupendeza wewe. Kwa hiyo moyo mpya bado Mungu anaumba, na aliumba kupitia neno. Sasa ili utokane na hiyo, hatua ya kwanza, kimbilia neno, lipende neno, lisikilize neno, litafakari neno, lisome neno, kuwa rafiki wa neno. Matatizo lako na la kwangu, hatukupenda kuwa na ushirika na neno la Mungu. Ndiyo maana dhambi imetushikilia, ndiyo maana dhambi imetunasa, ndiyo maana dhambi inatuangamiza, kwa sababu tumetokana na kweli. Na dhambi ni uongo, na uongo ni kazi ya Ibilisi, maana yeye ndiye baba wa uongo, audanganyaye ulimwengu wote, aitwaye Ibilisi na Shetani. Kazi yake ni kudanganya, anatudanganya, tunaingia kwenye tamaa, zile tamaa zinapata nguvu kwa udanganyifu, tunatenda dhambi, na ile dhambi inapata nguvu kwa udanganyifu, tunadumu katika dhambi, tunakomaza hiyo dhambi. Bwana asifiwe sana. Tukisoma kitabu cha Warumi mlango wake wa 6 na aya yake ya 6. Nasoma kwa msaada wa Yesu Kristo, kwa tafsiri hii ni ya neno. Biblia inasema hivi: kwa maana twajua kwamba utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja naye, ili ule mwili wa dhambi upate kuangamizwa, nasi tusiendelee kuwa tena watumwa wa dhambi. Bwana asifiwe sana. Utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja naye, nasi twajua tusiendelee tena, yani tunalijua, tusiendelee tena kuwa watumwa wa dhambi, maana mtu huwa mtumwa wa kile kinachomtawala. Sasa kitakachonisaidia nitoke kwenye utumwa ni kweli iniweke huru, maana kweli kazi yake ni kuweka huru kutoka katika vifungo vya dhambi na kifo. Hatua ya kwanza ni kuitafuta kweli, ni kuisogelea kweli, ni kuipenda kweli, ni kusikiliza neno la Mungu, ndiyo kweli. Bwana atusaidie sana. Sasa walio wengi kwa sababu hawajui pa kuendea, wanakuwa watu wa kuzunguka kwa wachungaji na wengine kuungama, lakini hawapendi kuisogelea kweli. Si mbaya una hatua unayoifanya, lakini baada ya kuungama, tafuta kweli, ili ile kweli upate kujua dhambi na kushikilia wapi, uongo wake uko wapi, nguvu yake iko wapi, mpaka uendelee kuendelea kufanya. Maana uongo ni kitu ambacho kimejificha ili ukiamini. Sasa ukishakigundua kwamba kumbe hii ndiyo sababu, huu ndiyo uongo na kweli yake hii hapa, ukaifuata hiyo kweli, itakuweka huru mbali na hiyo dhambi, na hapo hiyo dhambi nguvu yake ya kuitenda itakuwa inaisha. Bwana asifiwe sana. Ukisoma kwenye kitabu cha Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura yake ni ya 2 na aya yake kuanzia kwanza inasema, kwa hiyo wekeni mbali nanyi uovu wote na udanganyifu wote, unafiki, wivu na masingizio ya kila namna. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya kiroho yasiyochanganywa na kitu kingine chochote, ili kwa hayo mpate kukua katika wokovu. Tatu, ikiwa kweli mmeonja ya kwamba Bwana ni mwema. Ikiwa tumeonja ya kwamba Bwana ni mwema, tutamani yale maziwa ya kiroho, tuweke mbali sasa ule uovu. Umekwisha kuungama, umekwisha kuifuata neno, umejua kweli na wapi ambapo uongo ulikuwa umekushikilia. Sasa weka mbali, kando nawe, viweke mbali hivyo vitu. Fuata maziwa ya kiroho ili ukomae katika wokovu. Kumbuka Yakobo anasema tamaa ikishachukua mimba uzaa dhambi, dhambi ikisha kukomaa uzaa mauti. Hapa anasema tamani maziwa ya kiroho ili upate kukomaa katika wokovu. Sio tena dhambi kukomaa izae mauti, bali wokovu ukomae uzae uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Lazima utamani maziwa ya kiroho, maziwa ya kiroho, mafundisho ya kiroho, na sio tu kila roho. Maana maadamu zipo roho nyingi duniani na nyingi zinadanganya, lakini Roho Mtakatifu, tamani mafundisho ya Roho Mtakatifu, lisikilize neno la Mungu. Kuna wengi wanasoma Biblia na wana maandiko ya Biblia, wanatafsiri Biblia, lakini hawana neno la Mungu. Neno la Mungu ni kweli, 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 ndilo neno la Mungu. Neno la Mungu ni kweli tu, kweli ndilo neno la Mungu. Achana sasa na mambo mengine. Kaa ukomae katika mafundisho ya kweli ya neno la Mungu. Ukomae katika mafundisho ya Roho, mafundisho ya Roho Mtakatifu, ili wokovu upate kukomaa. Kingine kilichosababisha tunaingia kwenye dhambi na kustak na kukwama katika dhambi ni kwa sababu hatukuwa tumekomaa katika wokovu. Hatukufundishwa mafundisho ya Roho. Hatukujua nini cha kufanya na nini cha kutokufanya. Hatukujua sherehe gani niende na sherehe gani nisiende. Hatukujua marafiki gani niwasogeze karibu na wanani niwe nao mbali. Hatukujua nini niseme na nini nisiseme. Hatukukomaa katika wokovu. Hatukujua kanuni za wokovu. Sasa matokeo yake dhambi kakomaa. Na dhambi ilipokomaa inaanza kuleta matunda itwayo kifo. Maadamu hatujazikwa miili yetu, tunaishi, ingawa majina yetu mengine yako hai, lakini tumekufa. Tunayo bahati ya kukumbuka tulikotoka, upendo wetu wa kwanza, tukakumbuka jinsi tulivyotaka kuokoka, tukamfuata Yesu Kristo, tukakiri yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tukumbuke tulipoangukia, tukatubu, bado tutaokoka. Na tukizama katika mafundisho ya Roho Mtakatifu, wokovu utakomaa. Na wokovu kishakomaa, hivi vyote vitu tutaweza kuviweka mbali, kando. Kinachokusumbua, hautaki kukomaa katika mafundisho ya neno la Mungu. Wewe unataka miujiza, unataka maupako, unataka vitu vingine, lakini hautaki kuulisha wokovu ukomae. Hautaki wokovu ukomae. Unadhani ukishaokoka basi nimemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, yatosha, mbingu unaingia. Kuna hatua za kukomaza huko kukiri. Kuna hatua za kufikia mpaka unaona maisha ya sasa kuwa si kitu ukilinganisha na utukufu ujao. Na hapo unakomaa katika wokovu. Unapokomaa katika wokovu, sio dhambi tena inakomaa ndani yako, bali uzima wa milele unakomaa ndani yako. Bwana tusaidie sana. Tukisoma kwa kumalizia, tukisoma kwenye kitabu cha Waefeso, Waefeso mlango wake ni wa 4 na aya kuanzia 20. Biblia yangu inasema hivi: lakini ninyi hivyo sivyo mlivyojifunza Kristo.
Kama hivyo ndivyo ilivyo, ninyi mmemsikia tena mmefundishwa naye vile kweli ilivyo katika Yesu. 22. Mlifundishwa kuuvua mwenendo wenu wa zamani, utu wenu wa kale ulioharibiwa na tamaa zake za udanganyifu. Tulijifunza kuuvua utu wa kale kama tulikuwa wa dhambi zamani. Tulijifunza kuuvua ule utu wa kale ambao huo utu wa kale ulikuwa umeshikiliwa kwa udanganyifu. Tamaa zake zilikuwa za udanganyifu. Tumejifunza kuuvua, na nimekwisha kukuambia kwamba kujifunza kuchukua maziwa ya kiroho, hiyo itakusaidia kuuvua utu wa kale. Utu wako ambao ni wa dhambi wa sasa utauita wa kale. 23. Ili mfanywe upya roho na nia zenu. 24. Mkajivike utu upya ulioumbwa sawasawa na mfano wa Mungu katika haki yote na utakatifu. Sasa hii ndiyo inafika hapa kwamba kujifunza katika Kristo unauacha, unauvua utu wako wa kale wenye tamaa za udanganyifu, unauvaa utu upya katika Kristo, utu ambao una utakatifu, utu upya katika Mungu kwa utakatifu ambao wewe ulikuwa umeshikiliwa na kuambiwa tu hakuna mtakatifu duniani. Ndiyo, lakini utu wa utakatifu Mungu ndiyo anakuwezesha. Mungu unaposogelea maziwa ya kiroho, unapokomaa roho, unapokomaa katika wokovu, unauisha mwili. Roho Mtakatifu anauisha mwili, unakuwa kiumbe kipya. Ya kale yote unayaona kuwa kama mavi yako mwenyewe. Hiyo dhambi uliyokuwa naona iachiki, utaiacha mpaka unaiona kinyaa kama matapishi yako mwenyewe. Unakuwa sasa mtu mpya katika utakatifu. Unazaliwa katika mfano wa kimungu, unazaliwa katika mwenendo wa kimungu, kwa sababu umekuwa kama mtoto mdogo aliyezaliwa sasa. Ndivyo Petro anasema, kama watoto wachanga walivyozaliwa sasa. Unakomaa katika elimu ya kiroho, elimu ya neno la Mungu, elimu ya kweli ya kimungu. Unapokomaa katika wokovu huo, utu wako wa kale unaondoka sasa. Ile dhambi uliyokuwa unaona haiachiki inaondoka, kwa sababu ilishikiliwa na tamaa za udanganyifu. Tamaa za udanganyifu zilivyochukua mimba, ukazaa dhambi. Hiyo dhambi ikakomaa, ikashikiliwa na nguvu ya udanganyifu, maana ni nguvu ya kishetani, ni nguvu ya kimapepo. Shetani kazi yake ni kudanganya, na yeyote anayedanganya ni mtoto wa Ibilisi, maana shetani ndiyo kazi yake na ni baba wa huo uongo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu, lazima tuitafute kweli na kutaka kuisogelea kweli. Tuitafute neno la Mungu. Watu wengi wamekuwa wako against sana, wako mbali sana, hawalitaki neno la Mungu, hawataki kweli ya Mungu, maana inaumiza. Kweli ya Mungu haikuambii uishi unavyotaka, inakuambia uishi Mungu anavyotaka, na watu wengi hawaitaki hiyo. Hata watu wengi wanahama makanisa, wanahama wachungaji, kwa sababu ule mchungaji anamwambia habari ya kuiacha dhambi. Anaona huyu naye bwana sio wa kisasa, bora niende kwa mchungaji fulani, maana huyu ndo ana mahubiri ya kisasa. Ndugu yangu, hiyo ni nguvu ya dhambi, ni nguvu ya matamanio yako, ni nguvu ambayo inakushikilia kwenye dhambi zisizoachika. Lakini ukitaka kweli, makanyo, makaripio, ukitaka kuonywa katika kweli ya Mungu, hiyo dhambi itaondoka. Hiyo dhambi haiwezi kukaa, kwa sababu ile kweli itakufundisha, na inapokufundisha inakuweka huru katika vifungo vya dhambi ambayo ulikuwa umefungwa kwayo. Dhambi gani ambayo inakushinda, ambayo unaona Yesu hakuifia msalabani? Ni dhambi gani wewe unayoifanya ambayo unaona Yesu hakuilipa deni yake? Ni dhambi ipi? Hakuna. Kila dhambi ililipiwa fidia.
Kinachokusumbua ni jambo moja. Ni jambo gani? Ni kwamba wewe haukubali neno likutengeneze. Hayo ndiyo yalikuwa tulikuwa nayo, kuimizana na kuonyana na kuelimishana ili kuziacha dhambi zisizoachika. Ngoja na tuombe. Asante Mtakatifu Yesu, tunakushukuru kwa neema, kwa nafasi uliyotupatia. Wacha neno hili lizame ndani yetu. Wacha neno hili lituletee wokovu, litufanye kutuumba upya tena. Tunakushukuru maana umetusaidia kulisikia. Tunakushukuru maana umetusaidia kulitoa. Tunakushukuru maana huyu ndugu amelisikia, maana na sisi tumelisikia. Nina imani mapenzi yako yataonekana. Wacha Roho wako Mtakatifu atusaidie, atuongoze, atumiliki, atutawale. Nina imani neno hili litazidi kucheua, tutazidi kulicheua kama mbuzi, litazidi kumea, kuota mizizi ndani yetu, na kila tutakapotenda dhambi tutajua dhambi ni tamaa za udanganyifu, nasi tutaweza kuacha. Ninakushukuru kwa ajili ya nafasi hii ya kutulisha neno. Tunakushukuru Yesu, tunaamini neno hili litaleta mabadiliko kwetu. Kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amin. Bwana Mungu azidi kukubariki. Tunashukuru sana unavyozidi kusambaza ujumbe pamoja nasi, unavyozidi kuwatumia watu wengine na unavyozidi kutuombea hata tunapofika wakati.